Show your love for the very exciting, very charming, very talented Eric Omonde.
Ha, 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 ha. Haya sofa paka, haya sofa paka, sofa paka, ha. How are you ne? How are you ne? Unajua ukivaa suti kama hii, kila kitu ina change. Hata venye una receive simu, hata vitu unasema, hello, wait a minute, how did you know I am in Dubai? You didn't know, but I am. Na unajua ukivaa suti kama hii, nakwambia hata ukiapproach msichana, confidence inaongezeka. Inaongezeka. Una approach msichana, you know, if you have a suit like this, you need a matching pickup line. Pickup line. Msichana hawezi kukataa. Unakuja unamwambia, ha, hi. I had my phone. I had my phone just now. Oh my, it was just here. Oh my God. I love another thing also. Ukivaa suti kama hii, you must be a gentleman. I don't know why men punish their wives. Me, if the Lord blesses me with a wife, I will not fight with her. Amen? I will not punish her. But if she wrongs me, I will teach her a lesson. I will come home and tell her, baby, umenikosea. And in fact, pack bag yako na kupeleka Italy. I am going to smother you with love until you apologize. You see, that's why siku hizi watu wana fight all over. Juzi mliona kitu mwanamke alifanyia mwanaume Mombasa. Mliona? That's why ukifight, imagine umefight na wife wako, hamjaongeleshana for 2 weeks. 2 weeks, hamuongeleshani kwa nyumba, na zile vitu anaguza kwa nyumba are very suggestive. Anashika kisu, anachemsha maji moto. Very suggestive. Na kwanza hiyo kisu ameshika, anakata sukuma wiki, lakini ile wimbo anaimba. Kifo, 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 kifo. And you know, also, suti, unajua, there's a reason why most men from Nyanza cannot make it in the police force. Huh? Because the police force is about emergency. It's about action, which men from Nyanza lack. And that's why most people who are in the police force are from Rift Valley, because they know how to respond to emergency. Anapigiwa simu anasema, hello, ni Kiprop, kuna emergency. Oh, hakuna gari, lakini nipe 5 minutes. Anatoka. That's emergency. We go without a car. Imagine unapigia polisi anaitwa Constable Onyango. Unampigia emergency. Hello? Yes, this is 911. Who is it? Emergency. And why were you walking? You don't have a car. So you see where the problem is. Wewe ushasikia mtu ako kwa gari amenyongwa. Where are you? Where unanyongwa wapi? Oh, I can't get. Are you on Facebook? You're on Twitter? Okay, go to my wall and post the direction. Utauliwa. Hawawezi.
Well, unajua Eastlands, there's so much crime in Eastlands, watu have accepted it. What? They've accepted it. In fact, to save time, they have what you call organized crime. Just to save time. Where thieves come and they're organized. Wanasema, hey, hey, hey. Watu wanaibiwa laptop, we, simpange line hapa. What way? Uko na laptop unaniangalia? Panga, what? Mulika mwizi mnafanya nini hapa? Mtaibiwa kesho, enda. Wale watu wana M-Pesa, register hapa ndo tuwaibie next week. Haraka, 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 haraka. Very organized. Ha? Na hata ukishaibiwa unapewa blackboard, unaandika nimemaliziwa. Unaenda ukibeba. And by the way, wale juzi my grandmother finally came to visit me in Nairobi. You know, well, wapi makofi yake? You know, my grandmother has a very bad picture of Nairobi. That Nairobians, we don't have time for anybody. We're always rushing, which is true, yeah? So she finally came to Nairobi. And you see, I didn't know, when I go home, I blend in. I eat the skuma, I eat the mboga, tunaenda collect firewood. But when she comes to Nairobi, it is tricky. Because I don't know how to treat her. Kama ni pizza. Kama juzi nimwambia, granny, utakula pizza? Akasema, ai, picha tutapiga baadaye. Sasa, the only thing I could do, nilimpeleka baadaye Madaraka Day. Because she's a Mau Mau, she was there during Mau Mau. She understands Mau Mau. And that's where she proved the point that Nairobians are busy people. Sasa, tumekaa pale kwa dais pale, tunangoja Madaraka Day ianze. Kibaki kaingia. Unajua penye Orezo went around na Land Rover. Anaenda round hivi. Akasema, hey hawa, hii Nairobi yenyu. Hata Kibaki anatafuta parking. Hey. Na baada nyanyangu ni mjanja. Msimuone hivyo. But she's always been telling me, no, she's very old. She's going to 90. And she told me, usinipigi, usinitumiange SMS. Sijui kusoma, hata macho yangu haiko. Nipigie si? Na juzi nikimtumia pesa kwa simu na ana receive. Hujatuma ya kutoa.
To the records. Hey, to the records.